Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunao kukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Na habari kubwa tukupata usiku leo, kubwa kuliko zote kabisa, ni kuhusiana na Super Ben Morrison Toto Tundu kutokea katika klabu ya wananchi Young African, ambao mchezaji huyu ameweza kupewa thank you, yani yeye ndo bye bye tena na wananchi Young African ndo bye bye, ameweza kupewa thank you, aende salama kule aendako. Na hii itakuwa sababu kubwa ni baada ya Bernard Morrison kukaa benchi kwa muda mrefu. Tunaona ameweza kukaa benchi kwa muda mrefu, lakini amekuja kwanza kuonekana katika msimu wa mwishoni mwishoni, na ndipo akaanza kucheza mpira vizuri na ubora wake ukaanza kuonekana. Lakini kweli ukweli ni kwamba mchezaji huyu aliweza kukaa benchi kwa muda mrefu, na inakuwa ni hasara kubwa sana katika upande wa klabu ya mpira inakuwa ni hasara kubwa, na ukilinganisha kiasi cha pesa anacholipwa ni kiasi cha pesa kingi sana, na sababu kubwa inayofanya yeye akae benchi ni matatizo ambayo anazidi kuyafanya. Wakati mwingine unaweza kumkuta anakaa benchi kwa sababu ya kutumikia adhabu. Tunakumbuka mara ya mwisho kipindi cha nyuma kabisa Young African aliwahi kucheza na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club, hatimaye akacheza faulo, akamchezea faulo Lusajo Mwaikenda, hatimaye Bernard Morrison Toto Tundu Super Ben Morrison kutokea klabu ya wananchi akapewa adhabu, akakaa bench, lakini pia akapewa adhabu ya kulipa faini ya 500,000. Super Ben Morrison, hiyo ndo adhabu aliyopatiwa ni baada ya kumchezea faulu mchezaji wa klabu ya Azam Sport Club Lusajo Mwaikenda, maksudi kabisa alimkanyaga. Takwimu ndizo ndo marefu alivyosema kwamba yeye Bernard Morrison alimkanyaga maksudi huyu Lusajo Mwaikenda, hatimaye akawa amepigwa faini ya 500,000 na kukaa bench kabisa kwa muda mrefu. Lakini pengine alikaa tena benchi, huku watu walikuwa wakisema pia uongozi wa Yanga walikuwa wakisema amekaa benchi tu kwa sababu alikuwa anaumwa, hali yake ya kiafya haikuwa vizuri. Kwa hiyo tunaona alikaa benchi kwa muda mrefu, ambao hii inapelekea hasara kubwa kwa upande wa klabu ya mpira yani Young African. Hatimaye ndo tukaja tukamwona Super Ben Morrison akaja karejea kwenye msimu wa mwishoni mwishoni, bado ubora wake haujapotea hata kidogo, na bado akaendelea kucheza mpira mzuri ambao ulikuwa unawasisimua na kuwafanya mashabiki wa Young African waweze kufurahia licha ya Super Ben Morrison utundu wake bado hajaacha. Yani akicheza kufanya follow kwake ni kitu cha kawaida sana, na ukimfanyia follow basi anakulipizia. Super Ben Morrison ni mchezaji mzuri sana mwenye kiwango kizuri, lakini shida yake ni kichwani tu, yani bado ana akili kama za kitoto, yani anapenda sana utoto utoto mwingi, yani kucheza follow ndo tatizo kubwa sana kwa mchezaji huyu Super Ben Morrison. Hilo ndo tatizo kubwa sana linalomkabili sana mchezaji huyu. Kwa hiyo hatimaye wananchi Young African wameamua kumpa thank you aende salama huko aendako, licha ya kutoa mchango mkubwa katika upande wa klabu ya Young African. Ametoa assist nyingi, lakini pia naye ameweza kufunga magoli kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa African, lakini pia hata katika upande wa ligi kuu ameweza kufunga, na alikuwa ni mchezaji mwenye msaada mkubwa sana kwa sababu anajua kuchekecha na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, anatengeneza assist, anatengeneza magoli, na yeye alikuwa anaingizwa katika kipindi cha majeruhi na akaingia, lazima afanye kitu bora, ushindi lazima upatikane kutoka kwa Super Ben Morrison. Ila shida inamkabili bado akili yake haijakaa sawa, yani bado ana utoto mwingi, yani yeye kucheza faulo kwake ni kitu cha kawaida. Hatimaye wananchi baada ya kuchukizwa na vitu hivi anavyovifanya Super Ben Morrison, na ukilinganisha na mshahara anaolipwa ni mkubwa kabisa kwa sababu kuna wachezaji wengine wanacheza kila siku na kila mechi wanacheza, lakini wanalipwa mshahara mdogo tofauti na Super Ben Morrison. Hatimaye uongozi wa Young African umeweza kuamua uweze kuachana naye na umpe thank you aende salama huko aendako. Lakini Super Ben Morrison Hawezi kupotea kwa sababu timu nyingi zinafahamu ubora wake. Kwa hiyo tunaamini kuwa kwamba timu zingine zitaweza kumchukua aweze kuenda kujiunga katika timu hizo. Tunaona hawezi kupotea kwa sababu kiwango chake ni kikubwa tu, lakini shida yake tu ni kichwani tu, yani bado amekengeuka, yani ana mambo ya kitoto kitoto, yani mambo ya kucheza faulo. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ambayo tunayo hapa Sam Media Online TV, tukaanza kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy, na kama kutatokea habari zingine kuhusiana na Super Ben Morrison, sisi tupo hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kufahamisha. Nikusihi tu kama ni mpya, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.